Girls Secondary School. Ni mwanafunzi aliyepata bahati kuja katika chuo cha SUA, I mean kilichokuwepo Morogoro, kuja kuobserve. Unajua unasikia tu just SUA ni chuo, lakini today tumekuja tumeobserve by reality. Tumekuja tumeona the mifugo ya aina tofauti, kuna zile aquatic, domestic animal, the way wanavyo handle them, the way wanavyo treat, wanavyo milking. Tuna sababu ukija hichi chuo kina zipo aina tofauti za wanyama, yani I mean wanyama wanaofugwa wako aina tofauti, kama vile ng'ombe, tuna wale ng'ombe wa maziwa na wa ng'ombe wa nyama. Kwa wale ng'ombe wa maziwa wana yani specifically kuna zile mashine, kuna ile ya handling, kuna yani handling milking, unamkamua ng'ombe kwa mkono na pia kuna machinery. Kwa hiyo ukija huku SUA unaelezwa kiundani zaidi kuhusu pia how una vipi umpe mnyama chakula, vipi yani kiwango gani, kwa muda gani, vipi akiumwa, vipi akiwa ana matatizo. Sio wanyama hao tu, hata vile samaki, the way wanavyo treat them, wameweka zile, wameconstruct sehemu maalum kwamba wanaweza wakaweka wale samaki ambao watakuwa wanakuwa wanawapa chakula, wanawahifadhi kwa ajili ya research as well as in study kwa students ku observe in reality like I am. So I just want to say for those who I didn't visit here till now, ni vizuri mkaja mkaona.
Katika chuo cha SUA tumesoma mambo tofauti tofauti, pia tumegain something ambacho kinaweza kikatusaidia katika maisha yetu. SUA inahusu mambo ya agriculture ambayo sana kombi ya CBN ni mostly na yani naambia kwamba ni bora wakaja kujiunga kwa sababu ni chuo kizuri sana ambacho kimekuwa positive. Pia nikienda kwa upande wa pili tukiangalia PCM. PCM wanasema kwamba chuo cha SUA inawezekana ikawa hakuna hayo mambo, lakini kwa kweli niliposoma leo na nilipofahamu na nilivyoelewa, PCM pia wanahitajika kuja kwa wingi, pia wanaweza wakasoma chemistry, ipo wanasoma vitu tofauti tofauti, wanaweza wakafanya field research, observation, pia wakafanya mambo tofauti. Pia kwa PCB na mostly pia wanahitajika, hao tunasema madaktari watarajiwa. Huwezi, inawezekana ikawa unataka uwe daktari, lakini huwezi ukawa daktari wa kibinadamu tu, kama ukawa specialist wa jicho au specialist wa pua au vyovyote vile viungo vya mwili, lakini pia unaweza kuwa specialist wa wanyama. Specialist wa wanyama pia inasaidia hasa kwenye kutunza mazingira yetu. Tunaweza tukafanya vipi ili wanyama wetu wawe healthy? Kwa hiyo kama PCB unao uwezo wa kuja kusoma chuo cha SUA. Pia tukiangalia pia kombi ya CBG nayo pia ina support sana, unaweza ukaja ukasoma ukafahamu na kuelewa.
Jina naitwa Nahida Rashid Yusuf, ni mwalimu kutoka katika shule ya wasichana Bembela iliyopo Unguja, Zanzibar. Ni mwalimu wa somo la nutrition kwa advance pamoja na biology. Ninafurahi sana katika ziara yetu hii. Kwanza napenda kushukuru uongozi wa Sokoine University kwa ushirikiano wenu. Tumeandaa hii field trip, hakika ni field trip ambayo ina manufaa mengi na itazaa manufaa na itakuwa ina tija zaidi huko mbeleni, kwa sababu kwa hakika tumepokelewa na tumetembelezwa departments mbalimbali, tumejifunza mambo mbalimbali ambayo tulikuwa mwanzo hatuyajui. Tumejifunza concerning with mambo ya kuzalisha maziwa namna gani, tumejifunza kuhusiana na kwamba namna gani unaweza ufugaji ukawa samaki, ukafuga samaki na wakawa samaki na tukapata tukazalisha samaki wengi. Tumejifunza namna gani baada ya kwamba unachukua ng'ombe unapeleka malishoni, unaweza tukapata sasa hivi wenyewe tukaandaa kwanza shamba letu kwa ajili ya kwenda kuwalishia wale ng'ombe wetu. Kwa hiyo tumejifunza mambo mbalimbali. Pamoja na hayo wanafunzi wetu pia wamepata fursa ya kujifunza course mbalimbali ambazo wanaweza wakaja wakazisoma hapa. Horticulture, aquaculture, mambo ya veterinary science. Kwa hiyo nyuma ilikuwa watu tuna hizo ideology, labda mtu atasoma tu food science, labda nutrition, lakini kwa kutoka hapa wanafunzi wamepata kutanua wigo, kuona kwamba Sokoine University ina course zaidi ya moja na ambazo zitakuja kuleta manufaa zaidi. Tumeona course mbalimbali ambazo kama hizo za mambo yanayohusiana na mambo ya ufugaji, na pamoja sasa hivi tunaona kwamba kama sisi Unguja tuna hii uchumi wa blue. Kwa hiyo kwa vile tuna uchumi wa blue sasa automatically tunaona kwamba na kama tutaanza na haya mabwawa tutafika hatua mbali. Sasa hivi tunaona kilimo kinapewa kipaumbele na kila siku katika system yetu na Rais Mama Samia tunaona kwa sasa hivi tumeona kupitia Sokoine tunaweza tukazalisha Wanasayansi wazuri sana wakaja kusaidia nchi yetu.